Nitumie fursa hii kuzipongeza timu zetu za mpira wa miguu za wanaume na wanawake kwa kuendelea kupeperusha vyema bendera yetu ya taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Nianze kwa kuipongeza timu zetu za wanaume za Simba na Yanga kwa kufuzu katika hatua za awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu ya Simba iliifunga timu ya Nyasa Big Bullets nyumbani na ugenini kwa jumla ya magoli 4-0, huku timu ya Yanga ikiichabanga timu ya Zalan nyumbani na ugenini kwa jumla ya magoli 9-0. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine nipongeze timu za Kipanga kutoka visiwani Zanzibar ambayo imefuzu hatua ya awali ya mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa kuifunga timu ya Al Ahly Wau na timu ya Azam ambayo inasubiri hatua ya kwanza ya mashindano hayo. Pia kipekee nitambue juhudi kubwa iliyoonyeshwa na timu zetu za KMKM na Geita Gold Mine katika kupambania kufuzu hatua ya awali ya mashindano ya shirikisho, lakini walipoteza michezo yao. Hii iendelee kuwa chachu ya kuhakikisha kuwa timu zetu zinaendelea kuandaliwa vizuri na kupata uwakilishi na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua juhudi kubwa za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza michezo na hasa mpira wa miguu wakiwemo wanawake, matokeo chanya yameanza kuonekana. Hii ni baada ya timu ya wanawake wa Simba Queens kutoa ubingwa wa CECAFA na kufuzu mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa wanawake. Nitumie nafasi hii kuipongeza sana Simba Queens kwa ushindi na inatakia kila laheri katika mashindano ya klabu bingwa Afrika yatakayofanyika nchini Morocco. Aidha, niipongeze timu ya taifa wanawake Twiga Star kwa kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya COSAFA yaliyofanyika nchini Afrika Kusini. Mheshimiwa Spika, ukuaji katika sekta ya michezo umeendelea kuimarika, kwani tumeona aina nyingine ya michezo ikiwemo masumbwi na riadha ikiendelea kukua na kuleta mafanikio, lakini pia na kupeperusha bendera nchi yetu. Hapa msisitizo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inatambulika kwenye medani za dunia kwenye michezo. Mheshimiwa Spika, pia nizitakie heri timu zetu za taifa ikiwemo timu ya taifa walemavu wa mpira wa miguu Tembo Warriors ambayo itashiriki kombe la dunia mwezi Oktoba mwaka 2022 nchini Uturuki, na timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 Serengeti Girls ambayo itashiriki michuano ya kombe la dunia nchini India mwezi Oktoba mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, nami nitumie nafasi hii kuzitakia maandalizi mema timu